Dawa zote za kulevya zina madhara kwa moja moja, lakini kwa sababu ya muda, mimi ningependa kuzungumzia madhara katika magrupu matatu: madhara katika upande wa kiafya, madhara katika upande wa kielimu na madhara katika upande wa kijamii, ili nimalize. Na madhara ni makubwa sana, hususan kwa watoto wa mtaani, kwa sababu watoto wa mtaani ni watoto ambao hawana uangalizi. Watoto wa mtaani ni watoto ambao wapo katika mazingira ni hatarishi, kwa hiyo madhara yanakuwa ni zaidi tofauti na mtoto wa kawaida. Sasa katika madhara katika upande wa kiafya ni magonjwa. Mtoto wa mtaani akijihusisha katika matumizi ya dawa za kulevya, madhara ya kwanza atakayopata ni magonjwa. Magonjwa yanayozungumzia hapa ni yote magonjwa ambukizi na yasiyokuwa ambukizi, communicable disease and non-communicable disease. Magonjwa ambukizi ni yapi? Magonjwa ambukizi hususan magonjwa kwa njia ya damu. Wale ambao wanatumia dawa za kulevya kwa kujidunga, wanatumia dawa za kulevya kufanyaje? Mtu anajishuti sindano, wengi wanapata ukimwi kwa sababu wanashia bomba za sindano. Sasa yeye bado kijana mdogo, alafu upate tena na magonjwa kama ukimwi, inakuwa ni ngumu sana kufikia ndoto zako. Lakini katika magonjwa mengine ukiachana na ukimwi ni homa ya ini B na C. Na kwa wale mabinti wadogo wa kike wanaweza wakajiuza, kwa sababu kutumia dawa za kulevya zinaziba ubongo, uwezo wa kufanya maamuzi hauna. Kwa mtu akijiuza kule, unakuta huko si Shivers si wapi, watoto wadogo wanajiuza. Anatumia dawa za kulevya ili aweze, yani awe na confidence kwamba aweze kutembea na yoyote. Kwa akijiuza kule atumii sana, mwisho wa siku anapata hayo magonjwa ya ukimwi. Na kwa magonjwa mengine ni magonjwa kwa njia ya hewa, ni ugonjwa wa kifua kikuu. Wao wanaovuta bangi, upo maskani unavuta bangi, mnagawana pafu. Ukimpa huyu na huyu akimpa mwenzake pafu, akimpa mwenzake pafu, mwisho wa siku kama mmoja alikuwa na kifua kikuu, basi wote wanapata. Na kwa wale magonjwa yasiokuwa ambukizi, kwanza ni magonjwa ya meno. Mnajua magonjwa ya meno? Dawa ya kulevya aina ya mirungi. Mtaani huko vijana wengi wanatumia mirungi. Sasa mirungi kwanza ina kemikali mbili, ina kemikali inaitwa cathinone, nyingine cathine. Hizi ni kali sana. Kwanza zinaozesha meno, lakini vile vile zinaua ini. Unakuta mtu ametumia mirungi, meno yote yameng'oka, meno yote yameharibika, mtu amekuwa kama kibogoyo, hata ukimpa nyama hapa kumeza inakuwa ni shida. Tuko viwanja vya Sabasaba tunatoa elimu. Mama mmoja alitaka msaada tumpatie. Mume wake alikuwa dereva wa malori, alikuwa kila siku anakula mirungi ili aendeshe masafa marefu, sababu kila mirungi inakuondolea usingizi. Wakati usingizi ni kitu muhimu. Unakuta wengi wakikaribia Dar es Salaam wako pwani, anasinzia kwenye steering, anapinduka, mwisho wa siku anapata ajali, kifo au ulemavu wa kudumu. Katika kumalizia, katika magonjwa yasiyokuwa ambukizi ni magonjwa ya ini, kwa sababu dawa za kulevya zote ni sumu, nenda inaua ini, inaua figo. Muhimbili matibabu ya ini na figo ni gharama. Mnamjua msanii anaitwa Professor J? Alikuwa na matatizo ya ini na figo. Kwa hiyo sindano moja alitakiwa ilikuwa ni milioni 10. Kwa hiyo sindano inabidi achomwe 5, milioni 50. Mtanzania wa kawaida, mtoto wa mtaani, milioni 50 unaipata wapi? Kwa hiyo magonjwa ya ini, ya figo yote kwa sababu ni sumu umekula. Lakini vile vile katika magonjwa ni magonjwa ya akili. Wengi wanaotumia bangi, bangi inachangia sana kuamsha magonjwa ya akili. Kuna mtu kabla hajatumia bangi, yani unaona kabisa yeye ni mwezi mchanga, yani kama dishu inayumba. Sasa huyu akitumia bangi ndo akili yani zinavurugika kabisa. Watu wanaweza kupeleka hadi kwa mganga au kwa shekhe akasomewe. Tuko kule Namanga, shekhe anasema kuna kijana aliletewa wa mtaani amsomee dua, alisoma dua vitabu vyote vikaisha, mtoto atulii. Kumbe huyo alikuwa anatumia bangi. Kwa hiyo akaonekana ameuka, kumbe hajauka. Tukamchukua tukampeleka katika tiba pale Mount Meru, sasa hivi yuko safi, anaendelea vizuri. Miongoni mwa madhara ni kupata uraibu, madhara ya kiafya. Mtu anakuwa mraibu. Uraibu ni nini? Ni ugonjwa sugu wenye tabia kujirudia rudia. Mtu hawezi kufanya lolote mpaka atumie dawa za kulevya ndio awe sawa. Mwenyezi Mungu alivyokuumba yeye amekuumba kwa makusudio maalum. Unaweza kufanya kazi bila kutumia dawa za kulevya. Ukiona ili ubebe mzigo mpaka utumie bangi, ili ufanye kazi ngumu hadi utumie mirungi, ili usome mpaka utumie mirungi, ili uendeshe safari ndefu tu, wewe una shida hapo, umepata addiction, umepata uraibu wa dawa za kulevya. Na kitaalamu inaonyesha vijana wengi wanaoingia katika uraibu kwa wanapenda kujaribu jaribu. Anajaribu, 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 mwisho wa siku unaingia. Sasa ukikosa dawa ya kulevya, ukishakuwa mraibu unapata arosto, maumivu makali, kuharisha. Hela utapata wapi? Unaenda unaiba, unaisha katika matukio ya uhalifu ili upate hela kununua dawa, wakukamata kule wanakuua. Inakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na katika madhara mengine ni vifo. Vifo kutokana na overdose. Mtu ajui kiwango chake cha dawa, kwa akiji overdose kidogo anafariki. Lakini vifo kutokana na ajali, mtu ametumia dawa za kulevya, kwa uwezo wake wa kufikiria unakuwa sio mzuri, anaendesha ovyo, resi nyingi. Unaona bodaboda mtaani, mtu katumia bangi fujo, mwisho wa siku anaenda anapinduka, anafariki.
Madhara katika upande wa kielimu, kwanza ni utoro mashuleni. Vijana wengi au watoto wengi wa mtaani ambao wamejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, wengi wanakuwa ni watoro mashuleni. Lakini vile vile ni performance yao ya darasani inakuwa ndogo. Katika mwili wa mwanadamu, eneo la ubongo kuna eneo inaitwa hippocampus. Inaitwa nini? Hippocampus. Hippocampus linahusika sana na uwezo wa kumbukumbu. Hapa leo nikiwauliza watu wote namba zenu za simu, mnaweza mkazitaja namba zenu za simu. Kwa sababu gani? Taarifa zimehifadhiwa kwenye ubongo wa muda mrefu. Sasa ili mwanafunzi afaulu, inabidi uwezo wake wa taarifa kuhifadhiwa kwa muda mrefu kwenye memory uwe vizuri. Sasa ukitumia dawa ya kulevya hususan aina ya bangi, inasababisha mtu uwezo wake wa kufikiria unakuwa mdogo, uwezo wake wa kukumbuka unakuwa mdogo. Kwa wengi wanaferi sana madarasani. Wengine wanatumia dawa za kulevya aina ya heroin wanasinzia. Sasa ukisinzia darasani utafaulu vipi? Unatoka udenda, hauwezi kufaulu. Attention inakosekana, umakini. Lakini vivyo katika madhara katika upande wa kijamii, kwanza tunapata mimba za utotoni. Mtu unakuta ni kijana mdogo, binti wa kike wa mtaani amepata mimba ya utotoni, unakuta mwingine hata baba hamjui ni nani. Lakini katika miongoni mwa madhara katika upande wa kijamii ni familia kusambaratika, lakini vile vile kuongezeka kwa matukio ya uhalifu. Kama mwanzo nilivyosema, vijana wengi ambao ni panyarodi mtaani, wengi wanahusishwa na matukio ya bangi. Kwa hiyo THC imekaa kichwani, anaweza akatoa zuna, akatoa panga, akataka kumkata mtu panga, mali ya mtu anasema hii ni changu. Kwa hiyo inakuwa ni hatari. Wengi wale wamejihusisha na matumizi ya bangi. Lakini ningependa kuwapatia habari njema kwamba ukitumia dawa za kulevya tiba ipo. Wewe ukijiona umejihusisha katika matumizi ya dawa za kulevya, ndugu yako, rafiki yake au rafiki yako, basi tiba ipo. Tiba ni ipi? Tiba ya kwanza ni tunawapeleka katika methadone clinic. Tunawapeleka katika nini? Methadone clinic. Hii tiba hususan kwa wale wanaotumia dawa ya kulevya aina ya heroin. Ukitumia dawa ya kulevya aina ya heroin ukaathirika, tiba yake ni methadone. Hapa Arusha methadone clinic tunayo, iko hapa Mount Meru. Ukienda Mount Meru unapatiwa tiba ya methadone. Itategemea ulitumia kwa muda gani heroin. Kama ukitumia kwa muda mchache, basi utapona kwa haraka. Tiba inaenda mpaka miaka 2. Kwa hiyo kama ulitumia sio kwa muda mrefu, ndani ya miezi 3 au miezi 6, basi unaweza ukapona. Lakini tiba nyingine kwa wale ambao wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya ni katika vitengo vya afya ya akili. Hospitali zote za mkoa, za wilaya na rufaa kuna vitengo vya afya ya akili. Dawa ya kulevya aina ya bangi niliwaambia ndio inachangia sana kuamsha magonjwa ya akili. Dawa ya kulevya aina ya heroin inaleta uraibu wa haraka na mtu akikosa anapata arosto kali na inaongoza kwa vifo, na tiba yake ni methadone. Na tiba ya tatu ni sober house. Tiba ya tatu ni nini? Sober house. Nchini tunazo sober house 54. Mpaka sasa tuna sober house ngapi? Kwa kanda ya kaskazini tuna sober house 24. Arusha tuna sober house kama 15. Ziko nyingi sana Arusha. Lakini mpaka sasa serikali bado haijaanzisha soba ya watoto. Mpaka sasa soba mtu anaruhusiwa kuingia ni kuanzia miaka 18. Kwa sasa hivi tupo katika mkakati, tunaongea na wadau tuanzishe soba ya watoto. Kwa sasa hivi tunavyozungumza hapa, soba ili mtu aingie kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo tuna utaratibu, tunataka tuanzishe soba ya watoto, tuanzishe makao ya watoto ambao kwamba wamejiingiza katika uraibu wa dawa za kulevya ili tuwasaidie, kwa sababu watoto wana mahitaji mengi. Kwa hiyo wakiingia mule inabidi wapate elimu ya shule, wapate elimu nyinginezo, stadi mbalimbali, michezo na vitu vingine. Kwa hiyo serikali katika utaratibu wa kuanzisha makao ya watoto ambao kwamba wamejiingiza katika matumizi. Kwa hiyo itakuwa ni sober house kwa ajili ya watoto wadogo. Baada ya kusema hayo, ningependa kutoa wito kwa wasikilizaji, na wito wangu mkubwa ambao ningependa kutoa ni kwa wale ambao tuko hapa ni wazazi, tuhakikishe tunajihusisha katika malezi ya vijana wetu, malezi ya watoto wetu, kwa sababu malezi watu wanachanganya sana. Watu wanaamini malezi ni kulipa ada ya shule, kumnunulia mtoto nguo za sikukuu, sio malezi. Hapo sasa mtoto umemtunza. Kulea ni kuhakikisha mtoto anakuwa yuko vizuri katika nyanja zote, kijamii, kiakili, kimwili, katika kila aspect ya ukuaji. Basi hakikisha mtoto unamwandaa kuja kuwa mzazi bora wa baadaye, kuja kuwa Mtanzania mwema, kuja kuwa mzalendo. Kwa hakikisha tuna play part kubwa ya malezi. Na wengine tusiwanyanyapaa ya watoto. Ukiona mtoto amejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, wewe kazi yako ni kumsaidia, kumpatia counseling na kumpeleka katika huduma za matibabu, kwa sababu uraibu hauna guarantee. Wewe unamcheka huyo mtoto, unamtenga, lakini huyo ndo atakuja kucheza na wanao. Huyo huyo ambaye unamtenga ndo anaweza kuja kuiba vitu ndani kwako. Kwa hiyo impact ni kwa jamii, tunapoteza nguvu kazi, tunapoteza kizazi cha taifa. Kwa hiyo tusiwatenge. La mwisho kabisa, Pata taarifa yote ya wahalifu wa dawa za kulevya, tupige namba yetu ya simu ya ngapi? Ya bure ni 119. Namba ya simu ya bure ngapi? Ukipiga namba ya 119, basi taarifa zako za wahalifu wa dawa za kulevya zitachukuliwa na zitafanyiwa kazi. Baada ya kusema hivyo, ningependa kurudisha kipaza sauti kwa wahusika.
Asante sana.